Katika taarifa zaidi ambazo tulikuwa nazo hii leo ni kwamba lile kongamano la kitaifa linalohusisha idara kadhaa za serikali kuhusu uchaguzi mkuu mwaka ujao lilikutana mapema hii leo hapa jijini Nairobi ili kupanga mikakati ya uchaguzi huru, haki na ya uwazi. Kwenye kikao cha leo kilichoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, wanachama walijadili kuhusu bajeti ambayo itakayohitajika na kila idara ili kufaulisha uchaguzi mkuu. Idara zinazohusishwa kwenye mpango ama mipango ya uchaguzi mkuu ni ile ya mahakama, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Wizara ya Usalama wa Ndani, Wizara ya Fedha, Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano, Afisi ya Mkuu wa Sheria pamoja na wadau kadhaa. Kamati maalum imebuniwa ili kutathmini makadirio ya bajeti kwa kila idara.
Tabled before us in this meeting. The forum has, however, requested the technical working group to further review the budgetary proposals so that there is proper harmonization. There are some items that could have been provided for in the current budget, and there are some items which were left out. The National Treasury has agreed to engage also the development partners on activities that they can support and report to the next meeting. The special meeting, which will be held next week, will guide on the formulation of an action plan. And what I need to emphasize is that when we get the action plan, we will disperse to our various institutions for purposes of implementation.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada, muda umeturuhusu tu kukuarifu na taarifa hizo, lakini kwenye taarifa zaidi ni kwenye mwendo wa saa 3 usiku kwa lugha ya Kiingereza. Hata hivyo, kwenye muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, utakuwa unajiunga na mwanahabari mwenzangu Akisa Wandera moja kwa moja kutoka eneo la Wote pale mjini katika kaunti ya Makueni, ambako hii ni kaunti ambayo inafanya ile kongamano la mwisho la mwaka huu na itakuwa ndo la mwisho mpaka baada ya uchaguzi, kongamano lingine litakalofanyika la baraza la magavana katika kaunti ile ya Makueni. Ana mengi ambayo atakuwa anayadadisi kuhusiana na mada ambayo atakayokuwa nayo kwenye kile kipindi cha Front Row. Hivyo basi usiende mbali. Mimi naitwa Ali Manzu, shukran kwa kutazama, tukutane tena wakati mwingine.